Polisi katika taifa la Malawi wanamshikilia kijana mwenye umri wa miaka 20 kwa tuhuma za kumbaka mnyama aina ya mbuzi. Polisi hao wamemtaja kijana huyo kuwa ni Thokozani Nchales, mkazi wa kijiji cha Mhako katika eneo la Nthondo huko huko katika taifa la Malawi. Kwa mujibu wa mmiliki wa mbuzi huyo ambaye amefahamika kwa jina la Lighton Telemuka mwenye umri wa miaka 40, anasema siku ya mkasa ambayo ni Mei 3 mwaka huu 2022 alikuwa amewapeleka mbuzi wake katika malisho wakiwa polini na kisha akiendelea na shughuli zake kama kawaida akiwa amewaacha mbuzi. Anasema ghafla alisikia kelele za kutisha kutoka kwa mbuzi, jambo ambalo lilimshangaza sana na kumfanya yeye pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa karibu kukimbia kwenda kushuhudia ni kitu gani hasa ambacho kimemkumba mbuzi huyo. Bwana huyu Nthelemuka anasema kwamba walishangazwa sana baada ya kumkuta kijana huyo akiwa amemng'ang'ania mbuzi huyo, kwa maana ya kwamba alikuwa akimwingilia. Bwana huyu pamoja na wanakijiji wenzake walifanikiwa kumtia nguvuni kabla ya kumpeleka polisi ambao kwa sasa wanaendelea na hatua zaidi za kisheria. Polisi katika eneo hilo wanasema kwamba kijana huyo tayari wako naye na kwamba taratibu nyingine za kisheria zinaendelea na kwamba angefikishwa mahakamani muda wowote mara baada ya uchunguzi kuwa umekamilika. Sasa kijana ndio hivyo tena, akaona mbuzi, sijui alimfananisha na mpenzi wake wa zamani, sielewi, ama labda ni domo zege, pia nayo hatujui. Maanake mtu kuwaza kwenda kumfuata mbuzi, unakwenda kumwingilia kidogo, lazima unatufikirisha kidogo, maanake wanawake wako chungu nzima. Sasa kile ambacho kinamkabili kwa sasa ni kesi ya ubakaji dhidi ya mnyama aina ya mbuzi. Unafika gerezani bana, umefikaje huku tena? Kesi ni nini? Ah, bwana mimi nilibaka mbuzi bwana. Sielewi hata hao wafungwa wenzako watakuchukuliaje. Mimi naitwa Harith Jaha.